Ahlan wa sahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload. Hapo ni siku ya pili, ambapo ni siku tu moja baada ya matokeo ya mtihani wa darasa la 8 wa KCPE kuweza kutangazwa na Wizara ya Elimu katika taifa hili la Kenya, na tunashuhudia shamra shamra, kushangilia na sherehe zikiendelea kote nchini Kenya kwa zile shule ambazo wanafunzi waliweza kutia fora. Niko katika maeneo ya Kikuyu, eneo bunge la Kikuyu, katika shule moja ambayo ndio inaongoza katika eneo bunge hili. Shule inaitwa Shalom Junior Academy ndani ya Kikuyu constituency, na hapa niko na mwanafunzi ambaye alifanya bora zaidi katika mtihani huu wa mwisho wa KCPE, mtihani ambao ndio tunasema lala salama 844 na tunasema karibu CBC. Kwa hivyo tunataka tu kusikia mawili matatu, yeye anaitwa nani, amepata alama ngapi na anajisikiaje kupata alama hizo. Dadangu, habari yako?
Nzuri sana.
Kwa niaba ya mtazamaji utatuambia majina yako na utuambie umepata alama ngapi na unataka kuwa nani mbeleni.
Okay, my name is Valerie Kavera Wambura. I'm from Shalom Junior Academy. I managed to attain 417 marks, which at first was a shock, because after hearing that the first candidate got 428, I started to get butterflies in my stomach. But after seeing the mark, I was overjoyed. And the only reason I can say I got those marks was because of God. Because there's nothing you can't accomplish. Everything is because of God. And I know there is a reason as to why I got that mark. And for that, the person who is feeling discouraged, don't feel discouraged. There is a reason as to why you got that mark. You're supposed to go to the school that you're going to go to, and just don't lose hope. I'd like to say thank you to all my teachers, my parents, because it has been tough. We've been coming to school early in the morning before the sun has even risen, and we'd go to back home very late in the evening. And for that, I'd like to say thank you to my teachers and also to our parents for all their unwavering support. And
Na ungependa kuenda shule gani in future?
I'd like to go to the Kenya High School.
Aha, na ungetaka kuwa nani pengine after Kenya High?
I'd like to be a neurosurgeon.
Kwa nini neurosurgeon?
When I look at the way, like for example, at where I live, you mostly find people who are insane walking around the roads. And it's bad because people normally tend to talk about them or just mistreat them. No one ever has pity. So I want to be one of the people in the world who will be able to reduce those cases.
Asante sana. Huyo ndiye mwanafunzi ambaye amefanya bora zaidi katika shule hii ya msingi ya Shalom Junior Academy ambayo iko katika eneo bunge la Kikuyu, na mwalimu ameniambia kwamba hii ndio shule ambayo inaongoza katika eneo bunge hili la Kikuyu. Sasa Valerie anasema kwamba anataka kuwa neurosurgeon na amesema sababu zake ni sababu za. Baada ya kuongea na mwanafunzi wa kwanza wa shule ya msingi ya Shalom katika eneo bunge la Kikuyu, Kiambu constituency, mahali ambapo tuko hapa leo katika sherehe na shangwe za kusherehekea wanafunzi waliofanya vyema zaidi katika mtihani wa kitaifa wa KCPE, majibu ambayo yaliweza kutolewa jana. Niko hapa na mwanafunzi mmoja, na uzuri ni kwamba anapatana na ni girl child, kwa hivyo usiseme oh, Salma leo umetuamulia. Hapana, unajua mahali ambapo kuna kitu kizuri lazima pia kisifiwe. Kwa hivyo tutaongea pia hapa na mrembo huyu dadangu, atuambie majina yako. Mambo? Umepoa sana, unasikia vibaya? Umekasirika? Mbona uko down? Nini mbaya? Unafaa kucelebrate. Tuambie jina lako alafu tuambie umepata alama ngapi na unatarajia nini mbeleni.
Kwa majina mimi ni Hope Nyambura Wairimu.
Ongea na sauti kidogo kama mwenye amechangamka.
Mimi ni Hope Nyambura Wairimu. Nimepata alama 397 na natumai kwenda shule ya Kenya High.
Wow. Ungependa kuwa nani mbeleni?
Mi nataka kuwa daktari wa mifupa.
Kwa nini daktari wa mifupa?
Kuna wakati nyanyangu alikuwa amegonjeka na mifupa yake haikuwa inafanya kazi na hakuna vile tungemsaidia.
Yes. Kwa hivyo unataka kuwa daktari wa mifupa ili uje usaidie wengine. Naam, asante sana. Na unaambiaje wale wanafunzi wengine katika waliofanya mtihani pamoja na wewe?
Wasikufe moyo kama hawakupata alama walizotarajia, kwani Mungu ana reason mbona aliwapea hizo marks.
Aha, asante sana na hongera. Na hapa naona mwingine jamani, mrembo. Kwa haraka haraka tu tuambie jina lako na umepata alama ngapi?
Kwa majina naitwa Marie Claire Maina na nimepata alama 378.
Unataka kuwa nani? Unataka kuenda shule gani in future?
I would like to be a neurosurgeon and I would like to go to the Kenya High.
Wow. Na wewe?
Kwa majina ni Tesi Muthoni.
Aha.
Nilipata alama 322.
Yes.
Ningetaka kwenda shule ya Precious Blood.
Na ungetaka kuwa nani? Kwa nini hamtaki walimu? Upande huu pia niko na mwingine. Ulisema jina lako kwa haraka haraka tu, alafu tuambie ulipata alama ngapi na unataka kwenda shule gani, ungetaka kuwa nani in future?
Kwa majina ni Shanice Wanjiku. Nilipata alama 369. Ningetaka kwenda shule ya St. Francis Mang'u na ningependa kuwa daktari.
Aha. Aha. Na wewe dadangu? Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Angel Wanjiru.
Aha.
Nilipata alama 366. Ningependa kwenda shule ya Karima Girls na napenda kuwa a pediatric cardiologist.
What is that, if I may ask?
A surgeon for the heart for children.
Why? Why for the heart for the children?
My cousin had a heart disorder and there weren't many pediatric cardiologists, and so they struggled searching for one. And so I want to help them.
Oh, that is nice. And you, my sister? Aha. Cynthia ambayo unaongea polepole, hujafurahia shule yako imepita?
I'm Cynthia Wambui Gitau. Nilipata 304. Naweza taka kwenda St. Mary's.
Aha, na unataka kuwa nani?
Journalist.
Wow, why journalist? Na wewe?
Kwa jina mimi ni Ann Wambui Mukuria.
Aha.
Nilipata alama 381. Ningependa kujiunga na shule ya upili ya The Kenya High School na ningependa kuwa cardiologist.
Kwa nini cardiology?
Kwa sababu babangu aliaga mwaka uliopita due to cardiopulmonary shock, and I want to help the others who are suffering still the same from a heart disease.
Nice, thank you so much. Naam, basi hao ni baadhi ya wale wanafunzi ambao wamefanya vizuri katika shule ya msingi ya Shalom ambayo iko eneo bunge la Kikuyu ndani ya Kiambu County. Actually kila mtu ana ndoto, kila mmoja ana ndoto, na nimejaribu kuuliza kwa nini wanataka kuwa hapo and they really have a good reason, yani sababu ambazo ni za msingi kabisa ambazo mimi nafurahia kusikia kutoka kwa mtoto wa kike wanatamani kufanya vitu kusaidia society, kusaidia community na kuhakikisha kwamba vile ambavyo wengine walipitia kutokana na ukosefu wa hawa wanaotaka kuwa, basi ameweza kutimia. Kwa hivyo kama nilivyosema, ungana nasi hadi tamati, manake tunasherehekea kupita kwao, na si hapa tu, hata wengine pia tunawatakia kila laheri huko, na vile vile pia jamani, tunasema dreams are valid. Kwa hivyo kama una ndoto na unataka kuwa mtu fulani, basi kazi, yani ufanye kazi kwa bidii ndio utaweza kufaulu na kufikia ndoto yako. Yes, mwalimu, tafadhali unaitwa nani na how do you feel shule yako kuongoza?
Yeah, I feel proud. They really were a disciplined class, very committed, very focused, very cooperative. Their parents the kind of cooperation they gave us as well. Therefore, we want to Almighty God as a school administration, worked as a team. Each and every teacher you see here played a role. And people role to ensure that they successful. So for me, I feel very proud. I feel humbled. I feel appreciative of the fact that God has sustained us to this point, the juncture. We close it this time at the top, getting the top and the entire top. And then we have to appreciate that.
Lakini I thought you said you're closing it with a very humble way.
Yeah.
What do we expect from you as a school?
Yeah. Now, we have to understand that now this one is creative minds. So if you can able to produce such brilliant minds who are going to be the best of the best out there, you can be rest assured that we can nurture and mold talented individuals that can be able to create jobs for the industry. Therefore, we believe that we are up to that. We believe that we have teachers who are competent enough to deliver for the same.
Yeah, we had 4.1 million and above in KCPE.
Yeah.
Yeah.
What can you say? What can you tell the other schools there?
Well, for those who didn't meet their expectations in life, we are advised to always sometimes try to lower their expectations in as much. Because honestly speaking, for us, this is exemplary, this is exceptional, this is unique. But we also understand that we have brothers and sisters schools out there who have not really met that kind of expectations they had set for themselves. We want to encourage them that they should just shift into the CBC curriculum and focus on how they can better that. They should not feel like they have not done enough, or maybe they feel less of an institution or the institution out there, but they should feel challenged that maybe now this is their area, creating creative minds, talented individuals, nurturing talents for the potential of the nation. So what I want to tell them is that for us who have gotten to this point, we took a process. We were willing to pay the price. We are not saying they didn't pay the price. We are just saying that maybe it was our time. However, we advise them, put in the same focus and invest in CBC competency-based curriculum so that at the end of the day they will shine in terms of what curriculum they currently have. Yeah.
Hizo ni furaha na bashasha ambazo zimeshamiri katika shule hii ya msingi ya Shalom ndani ya constituency katika kaunti ya Kiambu. Bado nitarudia kwamba mwanafunzi wa kwanza ameweza kupata alama 400, na vile vile si kwamba tu ni mwanafunzi tu, nitasisitiza hizi maanake siku zote nasema what a girl can do, what a man can do, a woman can do it even better. Na ndio maana mtoto wa kutoka Shalom ni mtoto wa kike ameweza kuongoza, na ni shule ambayo imeweza kushamiri, manake wameweza kufunga mtaala huu wa 844 katika njia ambayo ni ya njia wanasema wazungu unique, ina unique way, na ni vyema kabisa kujua kwamba tumeanza sasa, tumesema CBC karibu na tunasema 844 bye bye. Tunataka kuandamana nao katika sherehe na bashasha, kuhakikisha kwamba wamesherehekea na wamefurahia katika haya matokeo ya mwaka wa 2023 ya bodi KCPE ya mwisho kufanyika katika taifa hili la Kenya. Ungana nasi basi hadi tamati tuone, tusherehekee na wao, manake ni jambo zuri. Unajua kwamba mimi wanasema educating a girl child is like educating the society, and mtoto wa kike akipita ama shule ikipita kama hivi, society nzima inafaa kusherehekea. Kwa hivyo nakusihi tu uungane nasi hadi tamati katika hali ya kusherehekea, katika hali ya kufurahia, katika hali ya kujipongeza, manake at the end of the day unaambiwa urudishie mwili shukrani. Kwa hivyo asante sana na andamana nami kutoka kwangu mimi Salma binti Athmani, nasema kongole sana kwa shule ya msingi ya Shalom na vile vile kwa msichana Valerie na hata wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani katika shule hii na taifa zima la Kenya kwa jumla. Ungana nasi hadi tamati.